Habari zenu wapenzi watazamaji, karibuni sana
Taqwa Media Makambako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani ala khairi sallallahu alaihi wasallam. Balagha al-ula bikamalihi wa kashafa ad-duja bijamalihi wa 'azmati jami'i khisalihi fasallu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika sala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapatapo kuhusiana waja wa Mwenyezi Mungu jambo lililokuwa bora kuliko hili la ucha. Naam, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunaendelea na darasa letu ambalo lilianza kuanzia Ramadhani ya tatu na tukawa tunalirusha katika Taqwa Media Makambako. Kwa hiyo tuko katika mfululizo huo wa kupeana elimu, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajatin, huwainua Mwenyezi Mungu wale waliamini miongoni mwenu na wale aliowapa elimu madaraja. Kwa hiyo kuna fadhila kubwa sana na kuna utukufu mkubwa sana wa kuweza kujifunza elimu. Kwa hiyo tunashukuru na uongozi wa msikiti kwa kuliweka jambo hili ili waweze kupata faida wale ambao wako mbali na hapa. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja katika Hijjatul Wada'i, kama maneno yake aliyazungumza ambayo hotuba ilikuwa ni ndefu sana, mwisho alisema falyuballigh alhadir alghaiba, yule ambaye yupo hadhiri amesikia maneno haya basi niamfikishie yule ambaye yupo mbali. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mtume alimleta kutokana na zama zake. Ukiangalia zama za Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wakati huo ilikuwa uchawi. Ikiwa wewe ni mchawi basi ndio una nafasi kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimletea akampa miujiza ambaye inafanana na uchawi, ikiwemo fimbo, ikiwemo kutoa mkono wake, takhruju baydaa min ghairi su'in, anatoa mkono wake katika mfuko, mkono unatoka mweupe. Kwa na mengine mengi. Na akamleta Nabii Isa alayhi salam katika zama ambazo wewe ukiwa ni daktari basi una nafasi kubwa sana katika jamii. Kwa akamleta na miujiza ambaye akiwatibu wagonjwa, akifufua wafu. Tunaelewana eh? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa ni mtume wa sayansi na teknolojia. Ukiangalia hata katika Qiswatul Miraji alivyorudi, wakati anawaeleza ndugu zake kwamba mimi nimetoka hapa Baitullahi al-Harami mpaka Baitul Maqdis, nimetoka hapo tena nikapelekwa paka wingu wa saba, ndio hawakumwamini. Katika baadhi ya maswali alimuuliza akamwambia wanafahamu ile misafara kutoka Baitullahi al-Harami mpaka Baitul Maqdis inachukua muda gani? Sasa tutamkamata uongo wake. Yeye anasema amepelekwa usiku mmoja tu, na kati ni safari ambayo anatumia miezi mitatu kwenda, miezi mitatu kurudi, miezi sita. Yeye anasema amepelekwa usiku mmoja. Kwa akamuuliza, hebu tueleze sifa za huo msikiti ukoje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea video, si ndio? Kwa akawa anataja msikiti kwa nguzo zake na kila kitu ambacho alichokuwa wakikiuliza. Yapo mengi, si ndio? Mengi sana ambayo yanamwashiria kwamba ni mtume wa sayansi na teknolojia ambayo ndio tupo katika zama hizi. Kwa hili linalofanyika, Mwenyezi Mungu alirufaishe zaidi ili liweze kuwafikia wengi, kiacha tu watu wa hapa Makambako. Jana tulizungumza, tulikuwa tunazungumzia suala la elimu, kuelezea faida za elimu, lazima wa elimu na hasara zinazopatikana na kutokufanya mambo pasina kulikuwa na elimu. Tukianza na faida inayopatikana katika elimu. Faida ya kwanza ni ya kutofautisha wewe na viumbe wengine, kutofautisha wewe na viumbe wengine katika ubora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka aliposema Mola wako kuwaambia malaika, mimi nataka kujalia kiongozi katika ardhi. Malaika wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, unataka kuweka katika ardhi mtu ambaye atafanya ufisadi na atamwaga damu. Mwenyezi Mungu akasema, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninafahamu kile ambacho nyinyi amkifahamu. Kwa nini malaika walisema unataka kumuumba kiumbe ambaye atakaye kuja kumwaga damu? Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yeye anasema, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakika zimempitia mwanadamu zama nyingi sana, wala hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Miaka mingi kabla ya hapo ndo maana malaika wakasema unataka kujalia kiumbe ambaye atakaye kuja kumwaga damu. Mwenyezi Mungu aliumba viumbe walikuwa wanaitwa albinu. Kabla ya hapo Mwenyezi Mungu hajaumba wanadamu. Viumbe hao waliishi miaka 500 katika mgongo wa ardhi. Waliishi wakazaliana, baadaye wakaanza wenyewe tahasud bainahum, wakaanza kufanyiana husda baina yao, wakaanza kuuana. Na kuuana kwao ilikuwa sio kuuana kwa kupigana kama wanavyopigana watu hivi sasa. Wenyewe walikuwa wakitaka kumuua mtu wanamfungia ndani, au viumbe wanamfungia ndani, yule mtu anakufa na kiu na njaa. Kwa uharibifu ukaendelea sana, ukawa mkubwa. Umeona? Kwa hiyo hata viumbe ambao si wanadamu, mawe, wadudu, mimea ikashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa albinu wamefanya uharibifu mkubwa sana. Mwenyezi Mungu tuondolee zahma hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawaletea viumbe waliitwa aljanu, ambao walitoka baharini, wakaja wakawapiga wale, wakawaua, wakakaa wao, wakaishi miaka mingi sana. Wanachuoni wanatuambia waliishi miaka 500 tena. Hawa waliishi, walikuwa wazuri, walikuwa wabaya, walikuwa weupe, walikuwa weusi, walikuwa viziwi wapo, mabubu walikuwepo, walikuwa na sifa ambazo tunazo sisi, sifa wanadamu, lakini utofauti ni wao walikuwa na maumbile makubwa tu. Nao waliishi muda mrefu. Baadaye ukaingia husda baina yao, hawa wakaanza tena kuuana, wakauana, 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 uharibifu ukawa mkubwa sana katika ardhi. Mwenyezi Mungu akawatuma viumbe wengine kwa ajili ya kuja kuwapiga hawa. Ndio wakatuma majini ambaye kiongozi wao alikuwa akiitwa Ibilisi. Kwa hawa viumbe wakaja wakawapiga vita sana wale aljanu, wakawapiga vita, wakawaua, wao wakakaa katika mgongo wa ardhi. Tarehe inatuambia walikaa nao tena miaka 500. Baada ya kukaa kipindi kile, ukaanza tena uharibifu, wakiuana na nini na nini na nini. Mwenyezi Mungu sasa ndo akawatuma malaika. Alivyowatuma malaika, wakati huo Ibilisi laanatullahi alayhi, yeye alijitenga na wale wenzake na baadhi ya wenzake. Kwa hiyo malaika walivyokuja wakawapiga wale ambao ni waovu, wakabaki wale ambao ni wema. Lakini Ibilisi wakati huo amebaki akiwa kama ni kiongozi wao, na tarehe inatuambia kwamba Ibilisi hakuwahi kuacha katika mgongo wa ardhi eneo lolote isipokuwa aliweka paji lake la uso. Kwa maana akaitwa Aba Sajada. Hakuacha sehemu yoyote. Na wanasema hata mbinguni, kwa sababu baada ya kwamba wale majini kuuawa malaika, kwa sababu eneo lao la kuishi si ardhini, eneo la kuishi kwao ni wapi? Ni mbinguni. Kwao wakamchukua na Ibilisi laanatullahi alayhi, wakaenda kuishi naye.
Kwa hata katika eneo la mbinguni, Ibilisi alimwabudu Mwenyezi Mungu, hakukubaki sehemu yoyote isipokuwa aliweka paji lake la uso. Kwa Nabiullahi Adam wakati anaumbwa, aliumbwa katika vipindi 40 40. 40 ya kwanza, yani miaka 40 ilichukuliwa udongo. Kisa ni kirefu, lakini tuchukue hapa sasa. Ameshakamilika umbile lake. Ibilisi laanatullahi alayhi, kwa sababu katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, Mwenyezi Mungu aliviumba kwa kusema kun fayakun, kuwa na kile kitu kikawa, isipokuwa vitu vitatu. Kimoja ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu hakumuumba kwa kun fayakun, alimuumba biqudratihi, alimuumba kwa uwezo wake. Kwa sasa lile likawa linamshughulisha Ibilisi, kwa nini huyu Mwenyezi Mungu kumuumba kwa kudra yake? Kwa hiyo akawa anapita katika mwili wake, anabonyeza bonyeza, akamuona kwamba ni majifufu, ni kitu ambacho kinaingilika, sio sehemu, sio kama chuma, ni kitu ambacho kama sponge hivi, umeona? Basi Ibilisi akawa anaingia katika mwili wake, anazunguka anazunguka anazunguka. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaytana yajri min bani adama majra dami, hakika ya Ibilisi anapita katika mwili wa mwanadamu jinsi damu inavyotiririka katika mwili wa mwanadamu. Kwa alizunguka mwili mzima isipokuwa hakuweza kufika katika sehemu ya nini? Ya moyo. Kwa sababu sehemu ya moyo ni sehemu maalumu ambaye anaiangalia Mwenyezi Mungu. Umeelewana eh? Kwa hiyo baada ya kumuumba mwanadamu na akakamilika, sasa ndo Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika wakasema qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak, sisi tunakusabihi wewe Mwenyezi Mungu na tunakutakasa. Mwenyezi Mungu akasema qala inni, akasema Mwenyezi Mungu inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninafahamu vile ambavyo nyinyi hamfahamu. Wapo viumbe watakayekuwa ni bora kwangu mimi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaumba wanyama akawapa matamanio, akawanyima akili. Akawaumba malaika akawapa akili, akawanyima matamanio. Lakini wanadamu Mwenyezi Mungu amewaumba, amewapa matamanio, amewapa na akili. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yeyote yule ambaye matamanio yake yatazidi akili, matamanio yake yatazidi akili, atakuwa kama mnyama, tena ni zaidi ya mnyama, kwa sababu wanyama wenyewe walipewa matamanio hawakupewa akili. Na yule ambaye akili yake itazidi matamanio yake, akafata kile ambacho Mwenyezi Mungu amemwamrisha na akaacha kile ambacho Mwenyezi Mungu amemkataza, atakuwa ni bora zaidi ya malaika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema, mimi ninamuumba kiumbe ambaye nyinyi hamfahamu kwa nini namuumba. Umeelewana eh? Kwa hiyo baada ya kumuumba akamfundisha majina ya vitu vingi sana. Akasema katika Qur'ani, wa'allama Adama al-asma'a kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adamu majina ya kila kitu. Wa'aradhahum 'ala al-malaika, alafu akawahudhurishia malaika. Malaika akasema sisi hatufahamu isipokuwa kile ambacho ulichotufundisha. Kwa hiyo Nabiyullahi Adamu akawa ni bora kuliko malaika kwa sababu tu ya kule kuwa na elimu. Hii ni kuonyesha kwamba elimu ina utukufu gani kwa mwanadamu. Tunaelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule kuendelea kuelezea fadhila za elimu anasema, qul, sema wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema hawalingani wale ambao wanafahamu na wale ambao hawafahamu. Tunafahamu hilo kwamba hawalingani wale ambao wanafahamu na wale ambao hawafahamu. Katika kisa maarufu cha bwana mmoja wa kibani Israila, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea hadithi yake.
Soma katika kitabu cha Riyadhu Salihina babu Tauba, utakuta maelezo yake. Huyu mtu qatala 99 nafsan, aliua watu 99. Sasa akakaa akaona, hapana, nimedhulumu kwa kiasi kikubwa sana, napaswa sasa nirudi kwa Mola wangu. Kwa sababu hana elimu, akataka kufahamu, je, akienda kwa Mola wake, akirudi kwa Mola wake anaweza akapokelewa? Fadhahaba ila wahidin min abidi bani Israila, akaenda kwa mmoja katika wafanya ibada wa kibani Israila. Ni mfanya ibada lakini si alim. Na hilo lipo sana katika zama zetu sisi hizi. Kuna watu wanajitahidi kufanya ibada lakini hawana elimu, hawafahamu kwamba nikifanya hichi kitu kinasihi au hakisihi. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameketi na sahaba zake msikitini, fajaa rajulun, akaja mtu. Alipokuja yule mtu, Mtume anamwangalia, alipofika akahirimia sala, Allahu akbar, akaanza kusali. Kasali, alipomaliza Mtume akamuita, akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hujaswali. Yule mtu akarudi tena, Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume akamuita, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi uswali, ikawa wewe hujasali. Akafanya hivyo mara tatu yule mtu. Baada ya kufanya mara tatu, yule mtu akamwambia, ya Rasulullah, la astati' an asna min ghairi hadha, siwezi kutengeneza zaidi ya hivi nilivyokuwa nimetengeneza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa idha qumta ila salati fakabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran. Unaposimama kwenye sala ukapiga takbira, soma chochote katika Qur'ani. Lakini wanachuoni wamesema soma suratul Fatiha. Sasa yule mtu yeye alikuwa anasali, akapiga takbira, alafu anapitisha suratul Fatiha moyoni. Yani suratul Fatiha anaisha na anarukuu, atikisi ulimi wake. Lakini kwa Mtume akamwambia faqra ma tayassara ma'aka min alqur'ani, soma chochote katika Qur'ani. Qiraa maana yake ni nini? Qiraa wanachuoni wanatuambia ni dhammu alhurufi wa ikhraju sauti, ni kuzikusanya herufi na kutoa sauti. Sawa? Kwa ili sala yako iweze kusii katika suratul Fatiha au sio tu suratul Fatiha, zile nguzo ambazo zinaitwa fi'lun qawliyun, rukunun qawliyun, nguzo za kimaneno, ni sharti an yusmi'a nafsahu, ni mtu ajisikilizishe nafsi yake. Arrahman Rahim. Ile unanyamaza hivi, hiki sio kisomo. Salatu kabatilun, swala yako inakuwa imebatulika. Kwa hiyo unatakiwa ujisikilizishe nini? Kisomo chako. Ndio maana wanachuoni wakasema kama nilivyotanguliza kusema, yajibu ala almusalli an yusmi'a nafsahu, ni wajibu kwa yule mwenye kusali ajisikilizishe nafsi yake, so apitishe nguzo kama anazifikiria, swala yake inakuwa isii. Tunaelewana eh? Kwa hiyo yule aliyeua nafsi 99 akaenda kwa mja ambaye ni mfanya ibada, akamwambia mimi nimeua watu 99. Je, nikitubu kwa Allah tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu atakubali toba yangu? Yule mja akamwambia umeua watu 99, wewe huwezi kukubaliwa toba yako, huwezi kukubaliwa toba yako. Akamwambia basi kama kawa sawa, kama siwezi kukubaliwa mimi toba yangu, basi na mimi nakuua na wewe. Akamuua yule, si ndio? Fatamma almia, akatimiza idadi ya watu 100. Lakini hakuchoka, akaenda tena sehemu nyingine. Kwenda sehemu nyingine akakutana sasa na alimu min ulamai bani Israila, akakutana na mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni wa kibani Israila. Akamwambia mimi nimeua nafsi 99, Nikaenda kwa mja mmoja akanambia nikitaka kuuliza kama je, nikitubu Mwenyezi Mungu atanisamehe? Yule akanambia kwamba huwezi kusamehewa. Yule naye nikamuua akakamilika 100. Na wewe kama utaniambia maneno yale aliyoniambia yule, na mimi nitakuua wewe, wataendelea kuongezeka. Yule mwanachuoni akamwambia, Mwenyezi Mungu anasema la taqnatu min rahmati la inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi yote. Sasa ili uweze kusamehewa madhambi yako katika mji huu uliokuwepo sasa, fanya kuhama, uende ukafanya ibada, ujifunze katika eneo lingine, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Kwa yule mja akafunga safari kwa lengo hilo. Anafika njiani, ya almautu famata, umautu kamfikia akafa. Malaika wa motoni na malaika wa peponi spidi spidi, kila mmoja wanashindana, kila mmoja anamtaka. Ah, huyu kaua watu 9, kaua watu 100, huyu ni wa motoni. Huyu anasema hapana, niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora kuliko matendo yake. Huyu alishanuia kabisa kwamba anaenda anatubu. Sawa? Kwa katika kukinzana pale akatokea malaika mwingine ambaye ana sura ya kibinadamu, akamwambia sasa pimeni, alipotoka je ni mbali au ni karibu? Au anapokwenda ni mbali au ni karibu? Kama kutakuwa ni mbali anapotoka, kulikobaki ni karibu, basi ni katika watu wa nani? Katika watu wa peponi. Basi wakapima wakakuta kwamba alipokaribia kwenda kule kwa ajili ya kufanya tauba ni karibu, basi akawa ni miongoni mwa watu wenye kwenda peponi. Kwa utaona kufanya ibada ilhali ukiwa huna elimu, ufahamu unachofanya ibada, salatu kabatun fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minha jahilun mutanassikun. Yani muharibifu mkubwa ni alimun mutahattikun, ni yule mwanachuoni mwenye kujua sheria na akawa anazivunja zile sheria. Lakini mbaya zaidi ni yule mjinga ambaye yeye kwa sababu mwanachuoni kakosea, yeye anasema mbona yule naye anakosea, au yule anafanya kitu fulani, mimi nina nafuu, yule anajua na amefanya, mimi nisiyejua. Na watu wanasema hivyo Ikiwa yule ustazi, ikiwa yule imamu naye anafanya kitu fulani, mimi ni nani nisifanye? Na madhambi yangu yatakuwa ni machache kumzidi yule. Tunaelewana eh? Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu anasema, je, wanalingana wale ambao wanafahamu na wale ambao hawafahamu? Jibu lake ni kwamba hawalingani wale ambao wanafahamu na wale ambao hawafahamu. Wenye kufahamu wanafanya vitu kwa usahihi na Mwenyezi Mungu anawapenda. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika wale wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumuogopa Mwenyezi Mungu ni wale wanachuoni, ni wale wenye kujua. Unaelewana eh? Na anasema pia Mwenyezi Mungu mtukufu, yarfa'illahu alladhina amanu, anawainua Mwenyezi Mungu wale ambao wameamini, minkum, miongoni mwenu, walladhina utul ilma, na wale ambao wamepewa elimu, darajati, madaraja mengi. Ibada ya mtu ambaye afahamu na ibada ya mtu ambaye anafahamu, ibada ya mtu ambaye anafahamu inapandishwa daraja zaidi kuliko yule mtu ambaye fahamu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kila mmoja anapotaka kufanya ibada aifanye ibada kwa kufahamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa hadithi zake anasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Wanachuoni wanatuambia ile raa pale, ile swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali, ile raa ni min af'alil yaqini, ni miongoni mwa filu za moyoni. Kwa hiyo tunatafsiri swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyofahamu mimi nikiswali. Swali la kujiuliza mimi na wewe, Unaswali kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameswali, ili swala yako wewe iwe ni yenye kusihi, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala hii ambaye yeye anasema ni qurratu ainin, ni tulizo la nafsi yake. Wakati alikuwa akipata mazonge mengi, wamemsumbua sana watu ambao hawakuwa Waislamu, alikuwa akimwambia Bilali, arihna ya Bilali, arihna ya Bilali, tustareheshe wewe Bilali, tustareheshe wewe Bilali. Maana adhini tuingie kwenye nini? Kwenye sala. Anapoingia Mtume Muhammad kwenye swala, anasahau yote yale ya nje. Swali la kujiuliza mimi na wewe, unaweza ukayafahamu hayo kama haukusoma? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Swali la kujiuliza, unafunga, je, unafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga vipi? Unasali, je, unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali vipi? Unafanya kadha wa kadha kadha wa kadha, unafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya vipi? Kwa hiyo sio sala dogo. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, talabul ilmi, kutafuta elimu, faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, ni wajibu juu ya kila aliye Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Fanyaje? Kutafuta elimu ni wajibu kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Na kulionelea hilo kwamba lina umuhimu zaidi katika kule kutafuta elimu, hata kama ni kwa hali iliyoje, hata kama ni kwa masafa kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utlubul ilma walau bisini, itafuteni elimu ijapo katika nchi ya China. Itafuteni elimu japo katika nchi ya China. Wakati ule, kwa sababu Maka katika sehemu ambayo ilikuwa mbali kimasafa, ni kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda China. Kwa hiyo anaonyesha ule umuhimu wa elimu, no matter kwamba haya masafa yatakuwa ni kiasi gani, kwamba kule ndo kwenye kupatikana elimu ni lazima uende masafa hayo ili uweze kujifunza nini? Elimu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hiyo ni faida miongoni mwa faida za elimu na ulazima wa kuitafuta elimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kwa kusema man salaka tariqan, na lazima tufahamu kwamba haya yote tunayoyafanya haya ya khairati ambaye yanatupasa sisi tuyafanye kwa kutumia elimu ni wasilatun ilaina ila aljanna, ni njia ya kwetu sisi au ni sababu ya kwetu sisi ya kuelekea peponi. Sasa huwezi kwenda peponi kama wewe ni mjinga, ufahamu. Tumeelewana? Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema man salaka tariqan, yoyote mwenye kupita njia, yaltamisu fihi ilman, akafungamana katika njia hiyo na elimu, sahalallahu lahu, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mtu huyo, tariqan ila aljannati, njia ya kwenda wapi? Peponi. Ili uweze kwenda peponi sharti ujifunze ili ufanye vitu kwa usahihi. Sallallahu alaihi wasallam anasema faman arada dunya fa alayhi bil ilmi, mwenye kuitaka dunia ajilazimishe na elimu. Faman arada al-akhirah, na mwenye kuitaka akhira fa alayhi bil ilmi, ni juu yake ajilazimishe na elimu. Faman arada kilahuma fa alayhi bil ilmi, na mwenye kutaka hiyo dunia na akhira basi ni juu lake elimu. Naam, naona muda umetukimbia. Inshallah Allah atatufanyia wepesi. Kesho tena tutaendelea. Allah atufanyie wepesi, atufungulie futuha al-arifina, futuha al-anbiyai wal mursalina. Kwa kuishia hapa, niruhusu maswali inshallah. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustazi, swali langu lipo kwenye nukta hii. Mfano, endapo nimetoka kuoga kabla sijavaa nguo, je, naweza nikachukua udhu pale pale na ukajuzu ama la? Nataka kujua pande hiki kidogo.
Naam. Inafaa, ila usishike katika yale maeneo ambayo Udhu utapelekea tena kuchenguka. Sawa, kushika labda dhakari au kushika ile halakatu duburi, ile kikuku cha nyuma. Umeelewana eh? Sio tena wakati ule tena unachukua udhu tena ukatoka upepo au kikatoka tena kitu au ikhraju shay'in min ahadi sabilaini, kikatoka kitu katika zile moja ya njia mbili. Tunaelewana eh? Kwa hiyo unaweza hata kabla hujavaa nguo ukachukua udhu kwa mafuta ndio ukavaa nguo zako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran lakum mwalimu kwa darasa zuri, tumeelewa inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu. Naomba nijazie swali hapo hapo alipogusia ndugu yangu Mzonge. Utakuta kwa mfano tumeshatoka kutia udhu na tumeshaingia katika zoezi zima la ibada, lakini utakuta mtu wakati mwingine anajikuna huku sehemu ya zakari huku. Je, hapo inakuwaje fatwa yake shehe wangu?
Ndio. Hapo kuna mawili, inawezekana amejikuna kwa kuingiza mkono au kajikuna hapa. Kajikuna hapa. Sasa hapa hakuwezi kukabadilisha kwa sababu kuna haili, kuna kizuizi. Ni ile iltiqa'u basharin bi basharin, ni kule kugusana ngozi na ngozi, na sio kugusana tu sehemu yoyote katika mwili wako, hapana. Ni ikiganja chako kwa ikafu hii ukawa umegusa dhakari, ndio inabatilisha udhu. Lakini kugusa kwa huko hakuna shida, au ukigusa katika hizi ncha zake hizi ina shida. Ni hii sehemu nyeupe, sawa, ukawa umegusa dhakari, imani ya kwako hata mtoto wako yani, na udhu unabatilika. Lakini kugusa ukiwa na haili na kizuizi, la basa, hakuna ubaya.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Wewe unaswali msikitini au nyumbani, wakati unaswali ukasikia mwanao nje amegongwa na mwanao jina lake limetajwa ukiwa nje, je, unaruhusiwa kukatisha swala ukamwangalia mwanao ama huruhusiwi kukatisha swala?
Naam, shukrani kwa swali zuri. Sheria inatuambia ni haramu kukata swala ya fardhi, ni makuruhu kukata swala ya sunna, ila maswala ya sunna inafaa kuikata kama unaona unaweza ukapitwa na takbiratul ihrami. Unaelewana? Kuna swala inaitwa salatul khawfi, swala ya hofu. Swala ya hofu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali wakati wa vita, lakini wanachuoni wamejumlisha hiyo salatul khawfi pia katika maeneo mengine kama hayo. Mathalan, unaswali unamuona mtoto anataka kudondokea kwenye shimo, sawa, unaruhusiwa kwenda kumuokoa yule mtoto, na inaingia katika salatul khawfi. Na inaruhusiwa kwenda kumuokoa yule mtoto, na pale haitodhuru vile ile thalathu harakati mutawaliyati, kwa sababu katika sala haifai kufanya vitendo vitatu vyenye kufuatana, vinabatilisha sala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema waqumu lillahi qanitina, simameni kwa Mwenyezi Mungu mkiwa wanyenyekevu. Sasa unakuta mathalan kuna mtu anaswali, na namalizia swali lako, najaliza kitu hapa. Kuna mtu anasali lakini unakuta anajikuna, anafanya hivi, hii swala inabatulika. Ukifanya moja, mbili, tatu, swala inabatulika. Au unakuta mtu anasali lakini anatembea, anatoka pale anafuata sutora, kizuizi, sio? Anatoka anapiga hatua moja, mbili, tatu, nne, tano, mpaka anakuja anafika sehemu kuna sutora. Ile swala inafanyaje? Swala inabatulika. Kwa thalathu harakati mutawaliyatin katika sala, vitendo vitatu vyenye kufuatana katika sala vinabatilisha sala, illa fi salati al-khawf, isipokuwa katika sala ya hofu. Ndio hiyo sasa unamuona mtoto mathalani anataka kudondokia kwenye shimo, sawa, unaruhusiwa kuenda hata zaidi ya hivyo vitendo vitatu, lakini wameweka sharti usipige kelele, sawa. Yani unaweza ukaenda tu kimya kimya hivi, kelele tu inabatilisha swala. Sasa mtoto kagongwa, Uruhusiwi kuikata ile swala. Hata kama ukakipa kibla maumbo inafaa. Sababu katika sharti miongoni mwa sharti za sala istiqbalul kibla, kuelekea kibla. Lakini sasa amegongewa kule, unaruhusiwa kwenda. Lakini sharti ambalo limekatazwa ni kuto kupiga kelele tu. Kwa hiyo istidbarul kibla, kipa maungo kibla inafaa. Thalathu harakati mutawaliyati inafaa. Kuto kupiga kelele tu ndio lilokatazwa. Sasa nitakuwa nimelijibu au bado?
Mashallah, swali zuri na umelijibu vizuri. Hapo hapo kwa kuongezea, najua wengi tutakuwa tuna viulizo kama ambavyo mimi ninavyo. Ili iwe swala ya hofu, kuna nia inatakiwa itangulie, au na swali ya dhuhuri basi ikatokea jambo la kutokea, basi na mimi naingia katika hiyo hofu. Hebu tuambie hii swala ya hofu, ili iwe swala ya hofu, hapa mwanzo kinatakiwa kipite nini?
Swala kama swala, la yasihu salatu bitaalluq bi shay'in, haiswi kuifungamanisha swala na kitu, kwamba kitokea kitu fulani basi hii swala mimi nitaifanya kitu fulani, si ndio? Kwa mfano wewe ni msafiri, tunafunga swala, lakini kwenye ile swala unaifungamanisha, ukisikia tu uoni huko, hii swala mimi naikata nafuata kule pale pale tu unapokuwa unaswali swala yako inabatulika, kwa sababu salatul khawfi ni swala ambayo ni ya dharura, kwa haifai kuifungamanisha isipokuwa katika ile swala ya nini? Katika ile swala ambayo ya hofu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundishwa. Na kuifungamanisha kwake sio kuifungamanisha katika nia, ile ni mnapangwa namna ya kuswali. Usisahau tu zile aya namna kuzisoma, lakini imamu anapokuwa anaswali nao inatakuwa faliyakun taifatun minhu, sijui nisimame kundi na pamoja naye, wale wengine wanasimama pembeni, wanakuwa wanaangalia ule upande wa maadui. Imamu anapokuwa anatoka katika ile raka ya kwanza na wale tunaelewana, linasimama lile kundi, ili kundi linamalizia ile, labda kama ni raka mbili au kama ni raka nne, ili kundi linamalizia, linakuja lingine. Kwa hiyo imamu anakuwa nao, lakini ili kundi unakuta ile safu ya kwanza inakuwa imeisha, safu ya pili ndio inakuja hivyo. Inshallah kesho tutaliangalia vizuri, tulitwalie, tutalileta namna ya swala ya hofu inavyoswaliwa, lakini haifai kuifungamanisha. Tuna swali alafu kufungamanisha bwana, kikitokea kitu fulani swala na mimi nitakuwa nimefanya swala kadhaa, swala yako inabatulika.
Mashallah. Kabla Sheikh hajatuombea dua, tukumbuke ametukumbusha kesho tuwai mapema. Yeye bado anaendelea kukamilisha ratiba yake ya Busati la Taqwa. Kesho ratiba inaonyesha atakuwepo, kwa hiyo tuwai mapema ili tuje tufahamu swala ya hofu ipoje na vitu vingine ambavyo atakuwa ametuandalia. Tutakuwa tayari inshallah? Tutakuwa tayari inshallah. Sheikh, karibu kwa ajili ya dua inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa rahma.
Amin. Amin.
Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma.
Amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma.
Amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina
Na Muhammad wa ala alihi wa sallam.
Vyasili. Taqwa Media Makambako.